Hiyo mambo mpangilio hiyo iko hapo inanipa a lot of doubt, kwa sababu why Gachagua only when he goes in the church ndio kunatokea mambo ya clashes kama hiyo tumeona, just when he goes in the church, because ile mikutano ingine anaendaga sionagi ikiwa na shida, sionagi ikiwa na vita meetings, but when he goes in the church these things happens. I don't know whether, Your Excellency, you have people who are using their common sense to think why only in the church. To my assessment, hapa kuna mpango, na hii mpango ni ya kujaribu to incite the churches against the government. Haiwezekani only when he is going in the church. Nikiassess hiyo clip kwa njia mzuri, kuna goons walikuwa wamepangwa. Second, huyu mtu alikuwa anachukua video, crisis na tear gas imeingia, lakini yeye anafuatilia mpaka kuoneshana Gachagua akiruka fence akipitia shortcut na watu wa kanisa, na yeye is not fearing his life. It gives me a doubt. Kuna mambo nyeti na nimeiangalia nikaona ni mambo tunahitaji kuangazia sisi wote, na haya nataka kusema leo ni yangu, assessment yangu. Hii nchi ni yetu sisi wote, na hii nchi ninazungumza zaidi nikisema we need peace. Kama hakuna amani, neither somebody is a president or is in opposition or wherever he is, he is a businessman or a transporter or anything, mahali popote alipo, ajue ile kitu inatuwezesha saa hii kulala na kuamka kesho na kuingia kwa biashara zetu na mambo yale mengine, kuingia kwa mashamba is just because of the peace. And it looks people are forgetting about the peace. We have gone more political, tunasahau amani ndio msingi wa kila kitu. Nataka kuzungumzia mambo ambayo naona ingine inaanza kwenda vibaya. Kuna mambo nyeti ilifanyika kwa kanisa Othaya ACK Church ambaye imenisumbua sana kwa kama siku 3 nikifikiria, na nataka kupeana mafikirio yangu. Gachagua alikuwa ametweet kusema he is going there kuclean ile mambo president alikuwa ameenda huko Othaya kuclean na kuelezea watu ile mambo aliambiwa na president ni ya uongo. It's okay, I have no problem with that. Lakini ya mbele wewe una uwezo hata ya kwenda kusafisha, unasafisha nini? That's one. Then nataka kuongea mambo haya. One, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. This is my advice, free, free advice. I cannot advise the president, but I want to tell you what I think myself. Hiyo mambo mpangilio hiyo iko hapo inanipa a lot of doubt, kwa sababu why Gachagua only when he goes in the church ndio kunatokea mambo ya clashes kama hiyo tumeona, just when he goes in the church, because ile mikutano ingine anaendaga sionagi ikiwa na shida, sionagi ikiwa na vita meetings, but when he goes in the church these things happens. I don't know whether, Your Excellency, you have people who are using their common sense to think why only in the church. To my assessment, hapa kuna mpango, na hii mpango ni ya kujaribu to incite the churches against the government. This is my assessment.
Because haiwezekani only when he is going in the church. Nikiassess hiyo clip kwa njia mzuri, kuna goons walikuwa wamepangwa. Second, huyu mtu alikuwa anachukua video, crisis na tear gas imeingia, lakini yeye anafuatilia mpaka kuoneshana Gachagua akiruka fence akipitia shortcut na watu wa kanisa, na yeye is not fearing his life. It gives me a doubt. Second one, where they got the bullet, unused bullet, unused bullet. That's another doubt. It is possible Gachagua was administrator and he is capable to do those kind of things. Because ukiangalia kwa njia mzuri sana, magari, the place it was parked, magari mzuri sana kwa shade, gari zote, hakuna mtu alikimbia na gari yake. Watu wale wote walikuwa wamepangwa kutukanana. You can see mobilized people to abuse. It is possible for me, my assessment, the government or the askaris kusema, kuambiwa Gachagua anakuja kwa hii kanisa, wanategwa kuleta security. Maybe, I don't know. Hawajui, pengine yawezekana ni mtego wametegwa, wakuja waingie waanze kupigwa ili na hawa wa react. I don't know. I don't know whether it's the police who are shooting. I don't know whether police had came to rescue. Wanategwa. Kutega polisi ni rahisi sana, mpaka ifike mpaka juu, mpaka kwa Inspector General. Gachagua anakuja hii kanisa na tunaogopa itaweza kuwa na chaos. The police will be sent there bila kujua kuna mtego imetegwa, waanze kupigwa ndio kuwe na shot na mambo ya kupiga marisasi na alafu wawe wameingishwa kwa mtego, ndio wanapiga watu mpaka hii marisasi imepigwa. This I'm addressing the president now. Where is Inspector General Kanja? You should talk about it. Your Excellency, also, you need to talk and give instruction to Inspector General Kanja to tell him you want investigation. Wewe mwenyewe uongee, because if you don't talk, then mzigo hii yote inafungwa pamoja, unawekelewa wewe mwenyewe. Why are you not talking as a president? So you need to give instruction, because I know you not like such things, but why are you quiet? Itabebwa uwekelewe mzigo hiyo, na mzigo sio yako. And this issue of the church and Gachagua, if you are not careful, you, Your Excellency, inataka kuingizwa ipelekwe kwa makanisa yote na kwa Kenyans na international. And Gachagua will win on the sympathy vote ya kupanga njia ya ukora. I know you, Your Excellency, you are president. I know wewe ni mtu ya Mungu. There is no way. First, I want to say that wewe utaweza kusema kanisa ipigwe. That one, 100% no. Huwezi fanya hiyo. Lakini watu yako huko chini kutegwa ni rahisi sana. It is about the strategy. We urge you, Your Excellency, let's hear you giving the instruction to Inspector Kanja. Let's not be talked by any other tribe. It is Kanja, is a Kikuyu, he is from there. Let him be heard talking and telling the Kenyans what happened. Second, nataka kuomba kanisa, msijichanganye kwa matope hata nyinyi. You know, always not one not twice. Gachagua akiingia kwa kanisa kunakuwa na furuku hizo. Why are you allowing watu wale, sio Gachagua peke yake, even the other side? Ni kwa nini mnakubaliana, mnawaachilia nyinyi watu ya kanisa, baadaye mnatoa ma statement condemning, condemning, and that's what Gachagua want. But you the church, mnakaribisha nyumba ya Mungu, nyumba takatifu, jukwaa la Mungu lile takatifu, allowing Ngunjiri, whoever and the other person kuingia kwa kanisa kufanya matusi. You are also to be blamed at the church. Neither you are playing the same game or you have been taken for a ride.
Kanisa, don't allow anybody to come and abuse the other person, because tunakujaga kutafuta mambo ya wokovu na ya kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Then now, if you have changed and you are entertaining, you are to be blamed at the church. Why are you allowing watu kuingia na kufanya hiyo? I heard mkubwa wenu ya ACK, he had given instruction. No politician should be given a chance to talk in the church. What happened? If we are not in this game, what happened? If things getting worse, even the church, you are also in the problem. If you are used in that way, ionekana iko vita ya serikali na kanisa, then now we are taking this country in another level ambaye itafika pahali to control. Mimi naona watu wa kanisa wanatokea wengine condemning, condemning. Even me, I'm there to condemn. But I'm condemning yale mambo ichunguzwe ile ilifanyika, ili isifanyike tena, na tuambiwe mambo ya ukweli. Eh? Kanja has not talked. Nothing. Eh? Hatujasikia mtu wa polisi wote ametokea kucondemn, then mnabebesha mzigo serikali. And I know this thing imechorwa kwa njia mingi. Ni kwa nini Gachagua akienda mikutano mingine haikuwagi na tear gas ama shida? And I will say mambo ya Gachagua kwa mikutano na kwa mambo ya makanisa, you police keep off completely. Don't get involved ati mnachunga raia. Mnachunga raia gani? Na hamjui kuweza kujipanga kwa njia nzuri ama kuweza kuwa na intelligent. Kuna pahali kanisa inasemekana itaendwa, serikali ikose kuwa intelligent, imejua. Keep off. Whatever Gachagua is. Naye Gachagua ajikarange na mafuta yake yeye mwenyewe. And I want to ask you also, Gachagua, please. Matiba came, he used more force in the government. And there was the president. It messed him. His property, his life went bad. I'm not saying this for threatening, I'm saying for history, which is there. Look at Kibaki. Kutolewa kuwa vice president, na alikuwa anakaa kwa cabinet next to the president. Alipotolewa akawekwa kwa health, aliwekwa kwa cabinet huko nyuma mbele kabisa huko. And that to people, he was patient. If Kibaki did not use his wisdom, mpaka watu wakamuita General Kiguea, because he went in the Ministry of Health, he was patient. Alipoulizwa, wewe kwa nini unakataa kuresign na nini, akasema the president himself, yeye ndio ako na uwezo wa kupanga cabinet yake na serikali yake, na ule tuko naye hapa sasa is the President Moi. Watu wakamuita jina Kiguea, but he survived. He died because of accident na ugonjwa, but he was the best president we say now today in Kenya, the best president. He did not fight with anybody, he did not steal, but God gave him a chance of lifting mpaka pahali yako saa hii, alale pahali pazuri mbinguni, kwa sababu his record is clean. Gachagua, the speed you are going with, if you are fighting with the president direct all the day, ukifungua mdomo ukilala, it will mess your brain for nothing. Relax, organize yourself, fanya siasa ya maana ili Mungu akubarikie, lakini ukifanya ya ukora, God will not bless you. And I want, when I'm finishing, there is a clip nimepata kwa mchungaji moja, and I have sent many people, even the president. This clip nataka muisikize. Ni mchungaji mmoja ameweka hiyo clip, and all the time niliisikiza, nilijiona kama ni mimi. I don't know what to say, what it says. Wewe sikiza, lakini mimi in the situation I am today, this clip of answered. Na hii mchungaji, Mungu ambariki. I've sent so many people, kama vile amesema, ukisikia hiyo kitu imekusaidia, pass to your neighbor or your friend. I want now nisambaze, itaingia hapa, ujisikilie wewe mwenyewe ile mambo iko. Very touching words, very good advice, This clip was put. Na ningetaka Kenyans, na pia mkiichukua, sambaza kwa marafiki yako, sambaza kwa watu wote. Hata Gachagua, I would like you to see this clip, uisikize uone kama itakusaidia. Anybody spoiling peace in this country is a problem. I want to make peace in this country, but I'm urging the president. You see, kuna mambo kama ningekuwa na kuadvise, unaona hata wakati ulikuwa Thika tena kwa kanisa, wakora wa watu ambaye ni wajumbe na ni wa UDA wakaleta farakati kwa kanisa, eh? Wakalete wakapanga, wanapiga Wamatangi. I don't want to get in that Wamatangi was good or not good, lakini mambo walipanga kwa kanisa ilikuwa mambo mbaya sana. Wanaweka wanaume wanafunga hiyo vitambaa ya kanisa, watu wako na jeans. Churches, watu wa Mungu waendage na hizo nguo za aina hiyo. Watu wako na kila kitu ya aina tofauti, wanaume mpaka wanafungwa vitambaa ya kanisa. Amwazi kina kanisa, amukuona hiyo clip, was it that good? But also I blame the president because rais, wewe ungesimama na useme, "I'm the president of this country. You are my people in UDA, members of parliament na governor nini yote. I'm saying this is not time of politics. Wamatangi is the governor. Wewe Alice na wajumbe hawa wengine, nyinyi wenyewe ni wajumbe. Siasa hata mimi sijaanza, nitaanza siasa yangu 2027. Let's be patient until that time." If you give that statement only, wewe ndio ungebeba credit yote. But when you did not talk anything about it, yote ilisanywa ikawekwa kwako. That's what Kenyans said and that's what Kenyans think. Please, we want you to finish your term. Lakini let's be condemning people who are doing bad. Na hii ninaomba sana hii ya Othaya. Let investigation be done. Kama serikali iwezi fanya investigation hiyo na ishike wachoraji na wale walipanga hiyo mambo, and if the police were involved, wao waseme walikuwa involved na nani, and Kanja Inspector General must come out, huko ni kwao nyumbani, na atuambie the truth. CID, come in, help, kwa sababu tukienda namna hiyo tunaendelea kuchanganya nchi. I will not like any fight between the church and the government. I will not like any fight. Kanisa, nyinyi chukueni jukumu yetu ya kutupeleka mambo ya mbinguni. Mambo ya siasa kwa kanisa, wachieni watu wa siasa nje. Tell them you have attended to be blessed in the church. Ukishabarikiwa wewe toka nje, zungumza na watu. And I want to change the church. Sasa naona mkitoa ma statement. Let me ask you one question. Kama mnahubiri Mungu ambaye aliyo uhai, and I want to keep it that kama nyinyi mnaongea mambo ya kuhubiri Mungu ambaye aliyo hai, ni siku gani mmehubiri hawa wanasiasa wakiwa kwa kanisa tukaona moja akichukua mkono akiokoka? And they are sinners, we know. Ni mahubiri gani mnahubiriaga kwa kanisa? Kama hawa watu unakuja mnawapea, mnaondoka kwa dasi ya nini ya Mungu, wanatukanana mkiwa hapo, you be banned by God. Ni kitabu hamuna ya kuhubiri watu, uone hata moja amechukua mkono juu na aseme mimi nimeokoka. Na baada ya kuokoka muhubirie hawa. Wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako. Hiyo ndio kazi ya kanisa mngekuwa mnafanya for today. But I'm seeing something different. The church opening the door. The church of God. Kufungulia milango tu iwe na farakas na iwe na mambo mengine mabaya. Oh, I beg the church, don't agree. Take my record in Bahati or anywhere I go in the church. I don't talk politics. I don't talk. Mimi nakuwaga nasema nimekuja kama mtu amepungukiwa, ili mkibarikiwa nibarikiwe pamoja na nyinyi. I've been saying this. I've never gone in the church kutukana mtu mwingine. The church, you are allowing this. You are getting finished in front of the face of God. Please, can we change? Can we call God to help us? Tusiite tu Mungu na sisi ndio tunafanya vitendo baya na huko tunaniita Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Eh? Tusaidie hii. Atawasaidia namna gani kama nyinyi wenyewe hamjajipanga kujitayarisha kusaidia? If this country gets in war, the way I'm seeing hiyo mambo inapangwa, Tutaharibu makanisa yote, itaharibika. Nobody will be attending the church. Nyinyi ambaye mnaandikwa na makanisa makazi, kwa sababu that's a creation also for job. All of you and all the others, tutakuwa kwa barabara. Kuwakisha moto ni rahisi sana, lakini kupima moto is not easy. Moto inaanzaka kwa kibiriti moja, miti moja ya kibiriti pap, ikichoma inaenea. Unaona mpaka Amerika vile ikitokea moto vile inachoma, you not control fire, but you can control peace. Wachungaji, I beg you, let's be for the peace. Let's build the churches. Msitake pesa, mnaletewa pesa ndio kutukananwe. Kama mnaniita harambee na yule mwingine mnajua nikikuja na kuja kutukanana, hiyo pesa ni ya mauti. Don't take it. I beg Kenyans, ule amesikia hii mambo nimeongea, please chill na usiende kwa mambo ya ukabila. Ukabila will not help us at all. And again, hii mambo kwa nini serikali haijiulizi na wananchi na watu wa kanisa? Why is it only happening more where Gachagua want to build himself in the central, in Kajiado, in other areas? Akuje area ingine ya Rift Valley yote na nini, naona kama utakuwa na shida. And I want to repeat this. Nilisikia wengine huko wakirukaruka Nakuru, eh? Wakitafuta pesa. Ati wanachanga Gachagua, wanachanga pesa huko hata kwa sababu yako unakuja, wanachanga pesa ya kumobilize. Mobilizing what? You know, IEBC nimeona wakiongea hapa. I want also to condemn them, the IEBC. There is a constitution ile ina allow 6 months before the election, inafungua siasa na inafungua, inasema siku ya kufunga. IEBC, where are you? Where are you? Nimeona watu wa cohesion sasa hivi wanatokea tokea, sijui walikuwa wapi, Laikipia, sijui. What are you telling us? Sasa ndio mmefufuka. Mwanza kusema mnaweka mashine mambo ya kuteka hate speech. Mashine za hate speech tuliisikia 10 years ago. But are they working? What are you doing? Sasa ndio mnaanza kutokea, tutaweka mashine ya kuteka hate speech ndio nini? Yaani nyinyi hamuna masikio, mnasikiaga hate speech. Hamusikiagi mambo ya wanasiasa, mambo ya incitement. Sasa ndio mmeamuka. I think we have a big problem in this country. And I want to tell Kenyans, hakuna kitu mpya. Sheria ziko na kila kitu yote iko. Lakini we use them politically. Ukiwa kwa kanisa unapandisha una support. Ukiwa kwa serikali wengine fanyi kazi kuna ile pande una support. Ukiwa mwanasiasa kuna ile pande una support. Let me tell you, neither you say one term, neither you say two term, it will not save us without peace. It will not save us without peace. Wacha peace ikuwe mbele. Ikikuja one term, peace iko. Ikikuja two term, peace iko. I beg you, peace is the most important thing in Kenya and in the world. Trump hakuna kazi ingine anafanya sasa, anajaribu ku make peace. The most powerful president in the world. Sasa afanye kazi ingine, ile kazi inamsumbua kichwa is making peace. Ile ilianzishwa na mtu mmoja ama watu wawili, selfish people. Imeingiza hiyo shida yote na watu wamekufa thousand and thousand. Let me tell you, the book of God says hakuna mtu hatapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu kusema talanta yake alifanya namna gani. In the book of God. Don't forget udanganywe na hii mali yote mnatafuta hapa na nini na wizi na corruption na nini, then ufikirie utapona mbele ya Mungu. Na hiyo vitu yote utaiwacha hapa duniani. Kila mtu ataiwacha hapa duniani. Utaenda naked vile uliumbwa ama vile ulizaliwa. And utapiga magoti kwa Mwenyezi Mungu and utasema, what did you do? You will be in fire in heaven. Kuna kama Ulaya, hiyo Ulaya unaona watu thousand and thousand people are dying. Why? Because of the power. Thousand and thousand. Israel wapi? Eh? Kila kitu yote ni vita aina hiyo. Wana Kenya, let's get the examples of other areas. Na ujikumbuke, the way you came naked shall go naked in heaven. Na hata ile vitu utakuwa umeokota okota umewachia watoto wako itawaua. They will use it.
Na watakufa hata pia hawa. Let me tell you one thing when I'm finishing. Kuna utajiri duniani hii na Kenya hii ya sisi wote, lakini hakuna utajiri ya mtu mmoja ama watu wawili. Hakuna. God has given enough for all of us, lakini tukipanga ni kupiga watu wengine ndio wasaidike. Kama ni kazi tunasikia iko na shida, ukabila iko ndani. What's going on in this country? God bless Kenya. Wale wamenisikiza, thank you so much. I had talk these words because I want peace. I'll keep on talking. God bless you.